Nunua kitu fulani, kitu fulani, lakini pale unajua ako shule, anatumia hiyo pocket money kununua anything that anataka, unaona.
Mhm. Mm.
So this ndio bado ana grow. Kuna hiyo hiyo opportunity unapata atanunua hiyo pocket money, aende anunue nayo kitu yenye haifai because anataka ku explore new world, unaona.
Mm. Mhm. Mhm.
Unapata amenunua ka drug hivi,
Yaani anataka kuexperience.
anataka ku experience this thing nikiwa nyumbani sikuwa nafanya.
Ehe. Mhm.
Sasa hii hebu ninunue aka ka sigara niende nijue kanafanyangaje kazi, unaona.
Mhm.
Akienda nayo hivyo shule, mwingine amekuja na ingine, mwingine amekuja na idea ingine, they compound the ideas, they become another gang.
They compound the the the, the yes. Mpenzi mtazamaji, we are still talking about the negative effect of boarding schools to our pupils, our young people, and also that has changed some youths in the society. Ambaye alikuwa anazungumza anaitwa Arthur, amesoma boarding school. Now, let me get from Reuben. Reuben, you can get off your mask and speak to us. Umekuwa katika boarding school na watu wengi wamechangia kwamba vitu ambavyo tunavyoviona katika society sasa hivi, the behaviors in the young people, ni kwamba hizi zote zimetoka katika boarding schools. How can you speak about it since you have been in a boarding school?
First of all,
Mm-hmm. Mm.
my approach, I would like to.
Mm.
There are two types of boarding school: girls' school, boarding schools, and mixed.
Mm-hmm. Mixed. Girls boarding school, boys boarding school, and a mixed.
Yeah, and mixed.
Mm-hmm. Very true.
So in this case, girls' schools and boys' schools have contributed much to this homosexuality thing that we're talking about.
Mm-hmm. Mm-hmm. Or homosexuality.
Yes, gay, be it gayism, lesbianism, masturbation, all that.
That lesbianism, masturbation, watching pornography.
That is happening in those. But mixed schools, now students are exposed to peer pressure, as in peer pressure iko juu sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu one thing, kama ni dem, msichana ama kijana, pale coupling inaanzia hapo.
Mm-hmm.
Like now that is hiyo peer pressure sasa ikiingia, huyo dem ndiye ako kwa adolescence.
Mm-hmm.
In that case coupling inakuwa hata masomo hakuna.
Mm-hmm. At that moment sasa unapata mtu ameanza kutest marriage.
At that Yeah. That's where shida inaanzia hapo.
Mm. Ehe.
So challenge inakuwa, in fact hata si hiyo peke yake, bado kuna issue ya drugs, peer pressure.
Eh. Uh-uh. Issue ya drugs.
Wewe unaona wenzako wanaenda kujinice, wana sneak out kwenda kujinice, wanakuja na reports.
Mm-hmm. Wana sneak out wanaenda kujinice.
Wewe pia wewe ni kijana, you want to explore the world.
You, and give you a report.
Ah, unajiambia sasa, hey, watu kwani mimi nabaki nikifanya nini?
Na unapata hapo mtu anaanza kukwambia eta Reuben, sasa we utaanza kuambia aje watu pombe ni mbaya na hujawahi kunywa?
Eh, unaanza kusema
Si afadhali ukatest when you are speaking to somebody, at least anaelewa huyu mtu aliwahi gonga hii kitu.
na ujue pale kuna freedom. Mzazi wako hawezi jua unafanya hizo vitu.
Fanya nini ya?
Very true.
Mzazi yako amepeleka shule, anasema kijana anasoma, msichana anasoma.
Wacha niulize tu swali.
Mm.
Is there no restrictness about getting out of the school? Kwani shule zimeregea katika kuwa strict ama ni nini mpaka watoto wanatoroka?
Sisi tumekuwa boarding, we
Eh.
Huwezi kuwa na wanafunzi 24/7.
know that. Unaonga wochi, unawezi chunga wochi kwanza, tunaenda tunamwambia, ah, shika kakitu, wanawarelease.
Oh, so mnahonga wochi na wochi na walilisi you go.
Ai, wochi anajua abuko na anao protect, anamwambia ni kubaya.
My parents who are watching, my parents who are listening, we need to be careful with our kids while they are going to boarding schools. Hiyo ndio tunaangalia. Je, serikali itakapofunga boarding schools, wazazi wetu tutawezana na hawa watoto? Kwa maana kuna tabia ambazo wamezoea. Wakija nyumbani, they are so royal, they are so humble, ni wazuri. Mzazi hata ukiulizwa unaanza kusema hapana, mtoto wangu hakuangi hivyo, mtoto wangu ni mzuri, kitu kama hiyo. But there's something we need to do. Oh, yes, just continue, continue, my brother.
Tumeongelea story ya drugs.
Mm-hmm.
Haya, kuna hiyo peer pressure. Unaweza kuta utakuta bado tu kwa hiyo peer pressure.
Yes, peer pressure. Mm-hmm.
Tulikuwa kwa a group. Ukianza form 1 mnakuanga wazuri.
Mm.
Juu sasa hamjaanza kujuana.
Mm.
By the time inafika form 2, tayari sasa watu wameanza kusema sasa form ndio gani?
Mhm.
Juu tayari mumesha create that bond.
Aha.
Mnaambiana sasa.
Sasa akifika shule na kuuliza fomu ni gani?
Sasa wanajiuliza sasa tutafanya nini? Kwa sababu sasa tayari mshajuana hiyo network now.
Mhm.
So mtoto wako by the time anamaliza form 4, he will be a changed person.
Mm.
It's either akuwe mtu mzuri akienda in a good group, maybe the Christian unions and those, or aende the other side,
Aha. Mhm. Oh, very true. So wacha niulize, inaweza tegemea kwamba ikiwa mzazi amelea huyu mtoto vizuri katika hali ya Ukristo, inawezekana akafika shule akaendelea katika hali hiyo ama akarudi katika hali nyingine.
anaweza kuwa influenced
Depends
Aha.
because sasa hayuko na mzazi.
Hayuko na mzazi.
Ye sasa anaenda kwa class, atakuwa na friend, mnakaa na friend in seme mko desk zimearrangiwa.
Mm.
So huyo friend kama ni mtu mbaya, hata kama kijana wako ulimlea kwa namna nzuri, atakuwa influenced.
Mm. Mm.
Juu sasa ataanza kuambiwa, "Ai, wewe unakaaje wewe? Ati sasa wewe ukatii madem."
Mm.
Unaanza kujiambia, "Eh, kwani nimekosea wapi?"
Plus unajua at that time,
Sasa unaanza kukua na hiyo sasa, ujiulize sasa, nataka kuexplore na mimi kenye watu.
Thank you. I'll come back to you, Mr.
plus hiyo time wanakuanga
Reuben. I'll come back to you.
That's actually what is happening.
I'll come back to you.
sawa, ni kuchangia tu what he said. Plus hiyo time unajua ndo mtu una try kujidiscover.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona?
Oh, you want to discover yourself.
Haujijui. Yeah, so maybe inaweza kuwa home mzazi labda ndo alikuwa anakuambia uende kanisa, unaona?
Mm. Mm-hmm. Mm.
So that means ukienda sasa upate hiyo freedom yako ndo unaenda sasa kujijua.
Mm.
Mi yenyewe mi ni ule mtu wa kanisa ama ndaenda nipotezwe ama ndo unataka kutry kufind way yako na group yako, actually where you belong.
Mm. Mm-hmm.
Unaona? So utatry kuexplore kila pahali. Maybe at first utaanza na CU hivi, mtu wa kanisa form 1.
Mhm.
Uingie form 2 sasa ndo mambo yote sasa.
Form 2 upate goons zipo.
Eh, mwanze kwenda mafunkie kwanza hizo ni hizo outings za
Mm-hmm. Mafangini nini? Yes, come.
function.
mafunctions za groups hizo yenye mnaenda shule zingine.
Oho. Ehe.
So unakuwa exposed to whatever exactly.
Michezo.
Inaweza kuwa sports ama sijui marallies.
Ehe.
Naanza ma hook up sasa.
Eh, sasa ndo hizo ndo zinaanza. Sasa hapo ndo unaanza kuwa exposed to vitu za nje.
Mhm.
Sasa ndo unajipata umeingia kwa group ingine.
Mhm.
Uliingia ukiwa Christian na umeanza kupata group ya ingine.
Niulize tu swali. Ni nini hii hufanya mpaka unapata ladies wameanza kufanya what we call lesbianism in those boarding schools? Unapata ni mtu amekuja akiwa nayo, ana introduce na boarding schools watu wanaruhusiwa kulala wawili wawili. Like me, I've never been in a boarding school.
Inakubaliwa.
Mm-mm.
Mm.
Ni rare, ni rare.
Okay, for me at
I was in a boarding school.
Kila mtu kwa bed yake.
my school ilikuwa ina nini?
Chini mwingine, mwingine chini.
Ilikuwa tu hivyo lakini kukukuwa strictness.
Now, sasa ikiwa watu wanalala mmoja juu mwingine chini, ina happen aje sasa hawa watu wanafikiana, alafu ni mtu anatoka kwa kitanda chake anakuja kwa huyu, kwani wanapofanya mambo yao hawa wengine hawasikii?
Mimi hapo nitachangia niseme hivi.
Mhm,
Tumekuwa kwa boarding schools.
mhm,
Kwa hiyo boys, mimi nilikuwa kwa boys school.
mhm.
Boys school ilikuwa inabidi tumesneak, watu wana sneak huko nje kutafuta mademu. Jua at that age, uko that age ya hiyo nini.
Your hormones are very active.
Sasa hapo ndio mtu sasa
You want to explore everything.
yeah. Sasa pia hiyo mwili yako pia iko active sana.
Mhm,
So at that rate kama ni mademu kwa peke yao,
mm,
Watatumia hiyo tu.
inabidi sasa wanaanza kufikiria something else kwa sababu ako kwa girls school.
Okay, like
mm, mhm.
Hakuna mwanaume around. Feelings ndizo hizo.
ndio
Hawezi toroka akishikwa
Na haezi toa hiyo feeling iende.
You are seeing this person kila siku kila siku, so
Na haezi toka.
Mhm,
unaona hiyo
Akikuja nyumbani
mm,
obviously ni inevitable itakuja.
anakumbuka huyo chali yake ako huko nje. Feelings always itakuwa pale.
mm,
like
So huwezi blame those wenye wako involved in that nini, itakuwa ngumu kuwa blame.
yeah, like kusema chenye anasema, like kuseme unajua boarding school is some kind of okay, okay, see, I don't have the right word to use, but let me use this one.
Kuna
Is some kind of kuna uprisonism kidogo, kuna ka prison kangine hapo kiasi, yeah.
mhm. In boarding school. Mhm,
Kuna vitu zingine unafungiwa. Unajua tuseme ukiwa home unaweza rudi saa 10 utoke chuo, eh?
mm,
Utoke hivyo utembele mabeshte, utembele kadem pale, ufanye nini around pale, unacheki.
mm,
Eh, hata kama ni hizo vitu unaweza guza guza kidogo nini urudi, lakini pale boarding school hauna hiyo chance.
mm,
Unaona, hauna time ya kutoka nje unless kama umeenda out ndio ukutane na mademu pale. Unaonanga tu mimi na Reuben, mimi ni Charlie kwa na huyu msee, na body pia iko na feelings zake inahitaji, unacheki, inahitaji feelings zake.
mm. Very true. So unapata watu wameenda up
Yeah.
Hizo tabia ku
Hizo tabia, unaona. So msee akiona, hey, ako sexually aroused ama ana feel like he's really need having somebody, huyu mtu hayuko. Umeelewa?
Plus kenye inachangia tena ingine ni this nini, pornography sites.
Eh? Yeah.
Oh.
Pornography sites ziko na hiyo
Pornography sites and you are not going with phones to school.
phones ziko. Watu huenda na usnikisha to schools. They do. Si ati hawana.
Or on pornography.
Wewe unafikiria mzazi atapigiwa na mwanafunzi na mtoto wake ati mam sijui imeisha na nini. Unafikiria ni simu ya nani anatumia? Inakonga tu hata sim cards wanatembeanga hapana usiku.
Si ya teacher. Now wacha niulize tu swali hapo hapo tu niulize swali.
Or okay.
Sasa ikiwa mtoto huyu shule haikubaliwi simu na mtoto huyu amekupigia simu kama mzazi ukiwa shule. Do you think wazazi nao wamefail somewhere? Anafaa kuuliza huyo mtoto simu ni ya nini shule? Eh?
Haezi uliza.
Wanadhaningi ni ya mwalimu.
Atamwambia ni ya mwalimu ama nimeomba soja. Unaona?
Yeah, haezi uliza.
Hatasema ati ni ya mwanafunzi mwenzake. Atasema nimeomba soja ama nimeomba mwalimu ama nimeomba sijui nani. But hatasema ni ya mwanafunzi mwenzake.
Oh, yes.
Unaona? Eh.
So to add on what she was saying on pornography, tusiangalie simu peke yake.
Yes, aha.
We have pornography magazines.
Pia.
Actually those ones, hizo ndo zilikuwa zina trend
Hata movies. Hata movies.
Hizo ndio zina trend, unaona?
mostly, than hata simu.
Mtu anabuy pornography magazine anaenda nako chuo.
Hata movies.
Juma magazine zilikuwa zinaingia.
Juu wewe utaona ni kitabu, utajua hii kitabu ina nini.
Magazeti hivyo.
Si unaona tu ni kitabu ya kawaida, soja akicheck pale. Wewe ataangalia ndani akichukua kile kitabu akijua hii ni exercise book, hii ni text book, haezi.
Hawezi angalia.
Wewe utaona ni kitabu but you don't know it's a pornography material.
Eh. So number one, phones huwa zina sneak in school,
Sana sana.
Yes.
pornography materials zina sneak, hata pangi na sneak ndani,
Materials. Yeah. Even videos.
Alcohol.
alcohol, hizo vitu zote zina sneak.
Drugs zote zinaingia.
Hey.
Sisi tulikuwa tunaenda kuona ball.
They sneak into
Tuko shule.
Mnaenda kuona ball na mko
Tuna sneak weekend. Unaangalia ball.
parents who are watching and who are listening, these are the kind of negative behaviors watoto wetu wako nazo katika shule tofauti tofauti.
Aya.
Ni shule za kibweni. Yes, shule za kibweni. Na sasa hivi tunaona serikali inatangaza kwamba wanafunga boarding schools ili watoto waanze kutoka kule nyumbani na kwenda shule na naelewa kuna shule ambazo zipo mbali na zinafanya vizuri, they are boarding schools zinafanya vizuri na hakuna watoto hapo karibu wanaweza enda, na hizo zinaweza changia kwamba shule hizo zitaweza kufungwa. Lakini leo hii nimepata vijana ambao wamesomea katika shule hizi na wametuambia their experience. Unasikia walikuwa na sneak wanaenda kuona kuwatch ball, ama wengine wanaenda kutafuta wasichana nje because sexual urges ziko juu na hawana mahali pa kumalizia hiyo haja yao. Aha, parents, we need to watch our kids wanapoenda shule. Just try as much as you can, feast them in school, at least ujue their performance, vitu kama hizo. Anyway, wacha nianze na Ann. Ann, what do you have? What do you have? Naona unakula simu. Yes, what do you have to tell wazazi? Neno lako la mwisho kwa wazazi ni gani na kwa wanafunzi ni gani?
When you choose a boarding school, I feel like you should unafaa like outweigh like every option.
Weigh every option.
Yeah, like is boarding school okay for my child? Ama there are other options. Kuna homeschooling pia. So I feel like na pia unafaa uangalie which boarding school you're going to, or they are all the same.
But unapata mzazi anafurahia mtoto wake ameitwa Pangani Girls, mtoto wake ameitwa Loreto Girls. Yes, na mzazi ajui hizo tabia ziko ndani, na mimi I'm blank about it, sijui. Sasa nitajuaje?
Me, I feel like lazima outweigh every option.
Yeah, very true.
You outweigh every option for your child. Like what is best for my child. Yeah.
That is great. Yes, Arthur, what do you have for us?
Oh, me, what I have, I think I have to talk to both. I have to talk to the parents, I have to talk to the teachers, and I have to talk to the kids themselves.
Yes.
First, to the parents, don't be a parent to your kid. Be also a friend.
Oh, yes. Don't be a parent only, but be
Just a parent only. A friend also.
a friend also.
So that uweze kujua mtoto wako nje na ndani. Unaona? Isikuwe tu ile parent ni kuprovide, wewe parent ni kulipa fee, kucheck school fee, nini. Sometimes jua anataka nini. Also engage in his or her social life. Ujue ni nini kinafanyika. Another thing to the teachers, don't be also a teacher.
Be a friend.
Be a friend and be a parent also. Unaona? Huyu mtoto anaweza kuwa na problem, he doesn't have somebody to talk to. Umeelewa? Ako pale shule, ako na problem, hana mtu anaongelesha, akienda kuongelesha mabeshte yake, they tell him, "If you want to subside that stress, kuja ukunywe bangi, kuja ukunywe pombe." Unaona? Hapo ndio amepotea. Kwa watoto wenyewe, nitaambia choose your friend wisely. Another thing, focus on what took you to school. Then your life will be okay. That's
Yes, there is one writer who said, "Show me your friends and I will tell you your future." Show me your friends and I'll tell you your future. That is great. Yes, Reuben, what do you have for us as we end the session?
I think mine will be precise. Because as much as you can condemn the boarding schools and the schools, those schools are not bad. It's only the child who has to decide that I'm going to school to study. And for the parents, I would like to urge them to be close to their children. In fact, your child, when he is at home for holidays, you don't have the time for that kid. Mtoto
Ni kazi, ni kazi, ni kazi always, sisi tuko Kazi.
tu, ni tu. Mtoto anajifungia kwa room, wewe unasema anasoma ama anasema ati nataka kuenda kuangalia your friends wake.
Nowadays wanasema ni kunyonga.
You don't have time for that child. Make sure that you are close to your child so that in case of anything, as Arthur has said, be a friend to your child.
Be a friend to your child.
That child can tell you there is a problem here, and then you can address it as early as possible. But if you just concentrate to the work, work, you are just providing for your child. Akwambia mi nataka daddy, nataka sijui nini.
You provide.
Hiyo pesa ndio ataenda kununua nazo pombe Huko nje, bangi, kwa sababu wewe mwenyewe anakuitisha tu, hata shule uende kuangalia.
Bangi hizo. Na hata tunaachilia hao watoto kwamba enda party mahali fulani, mtoto anaenda party for the entire weekend na anarudi, you assume everything is normal. Huyu mtoto amekunywa pombe huko.
Hapo ndio anaanza kunywa pombe na bangi. Sababu hiyo bangi ya groups inakuanga very easy kujiengage in. Unaenda unaanza leo, kesho, and inakuwa tu ni hivyo. Again, our parents nowadays, umeacha mwalimu akuwe mzazi. Wewe mwenyewe uendi shule uulize mwalimu, "Unaonaje huyu kijana wangu?
Anaendeleaje?
Anaendelea aje?" Unaona, hapo ndio utaanza kujua kama kuna kitu, mwalimu ataweza kukunotify mapema. Wewe unaacha tu mtoto aende shule, arudi.
And by the way, walimu ndio wanakaa na watoto sana hata kuliko na wazazi.
Ndio kuna time mingi ya huyu mtoto wako.
Kwa nyumba, maid.
So unafaa wewe uende uconsult mwalimu sometimes, unatembelea, unajua progress, hata kama kuna hiyo parents day, at your own time, take your time. At times enda angalia. Kwa hiyo kesi ya hiyo masimu, simu zinaingia shule. Hata huyu mtoto wako anaweza kuwa na simu na haujui, akinunua hiyo pocket money unampea, anaenda anaweka thao this next thao ananunua simu.
Ama wanasneak shule, wanaenda wanapiga watu ngeta, they take their phones, ama wanapata pesa hapo, they buy.
Wewe unafikiria mtoto hana simu, anakupigia sijui nimeomba mwalimu, naomba nani, kumbe ako na simu alinunua. Hiyo ndio sasa atakuwa na
Na imagine wazazi hatujawahi fikiria siku ingine tuipige tu tuone kama itaingia. Unaweza ipiga upate iko off, unapiga iko off, unapiga iko off. Saa ile anataka kukupigia anakuambia nimeomba mwalimu. Sasa unashindwa, huyu mwalimu yeye anakuanga off. Eh? Wazazi, you need to be updated. Hao vijana wasitupite. Be digital. Yes, sir. My sister here, what do you have for parents, for these young people, for And what? And our teachers. Yes.
For me, okay, I'm kind of torn. Niko katikati, nashindwa. Kuna hii part wamesema wazazi wakuwe friends to the kids ama wakuwe close to their kids. But mi nakuja kwa point ya kuwa in boarding schools. Usually it doesn't happen like that because wazazi wengi ama watoto wengi hushinda shule. Unaona, wakishinda shule, wanakosa that nini, wanakosa that much interaction na wazazi wao, of which ina bring au kutokuwa close na wazazi, unaona? So most students ama most pupils wenye wako shule, ma boarding schools mostly, they don't have that nini, hawana hiyo closeness na wazazi wao. So inaweza fanyika hata like uko na issue ama uko na shida fulani, utafind it hard kuambia mzazi wako because hamjakuwa that close na yeye, unaona? Sasa hata unaweza kuwa na issue zako mingi ama nini,
but huwezi ukaeleza mzazi.
Eh, juu hujakuwa that So mi kitu nashindwa ni hiyo, that closeness na mzazi ama that friendshipness na mzazi itacome up aje while uko boarding school ama, unaona?
close. Hujakuwa close na yeye.
Because hata ukikuja nyumbani during holidays, mzazi maybe bado ako kazi. Wewe utakuwa labda na housemaid ama nani, unaona? So itakuwa ngumu wewe kama mzazi kuinteract bado na mtoto wako. Akikuja itakuwa zile za shule ilikuwaje na nini, but hatakuwa na ile guts ama nini ya kukuambia exactly what is happening in his life ama in her life.
Thank you, thank you, thank you. Thank you guys for sharing the experience in boarding schools, more so the negative part of it. But I know there is a positive part of it. Tutaizungumzia, that's episode number 2 coming soon. Thank you, thank you, thank you. Ambaye amewaletea makala haya anaitwa Pastor NYAN'GATE Junior ndani ya Ero ya Abasae TV. Kama hujasubscribe to my YouTube, enda YouTube, subscribe Pastor NYAN'GATE Junior. Makala haya utayapata. Thank you for watching and may God bless you till we meet again.